Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanamama Zari the Boss Lady ameweza kukiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tunafahamu kabisa kwamba sasa hivi bwana yupo katika shamra shamra za kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni Tiffah. So ameamua kutuonesha baadhi ya vitu ambavyo Tiffah bwana aga anavifanya pasipo sisi kuvifahamu. Unajua bwana Tiffah kumbe ana vitu vingi sana ambavyo aga anafanya nyuma ya pazia. Sasa na wewe unasema kwamba Tiffah anamuona ni superstar. Superstar kwa upande upi?
Katika engo ipi? Hatujui. Wa Tiffah mama yake anasema kwamba wewe utakuja kuwa mtu mkubwa sana, Watanzania watajivunia. Watu kuja kule kwenye comment wanasema wewe hapa utakuja kuwa ni superstar, huyu ni mtu mkubwa, huyu ni model si nini.
Wengine wanasema modo.
Watu si mara baada ya comment ya yule Naomi Campbell ya wakaja wengi wakaja wanasema kwamba hivi hadi Naomi anamfahamu huyu ni star mkubwa sana. Sasa mstar hatujajua katika engo ipi. Kwa bado tuko tuna changamoto, tuseme tu kwamba Tiffah ni star, ni maarufu, lakini yeye ustar wake
Yeah. Sema mama yake sasa hapa hivi naona ametujuza baadhi ya mambo. Unajua siku yake ya birthday lazima tujuzane. Unajua zile. Na hapo kipindi cha nyuma mama yake alikuwa anasema kwamba hata kwenye live alipoenda live akaanza kuwatukana tukana nini wa Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kuna sehemu alisema kwamba Tiffah bwana, unajua sometimes pia anaweza akawa anafanya vitu mpaka mwenyewe unashangaa. Kwa mfano ni actress mkubwa sana.
Kwa nini? Anajua kuigiza yani.
Ni mwigizaji mkubwa.
Ni mwigizaji mkubwa yani, anajua anaweza kufanya kitu.
Mwigizaji mkubwa duniani nani?
Kwa wakike au wapo wengi sana, lakini majina ndo changamoto.
Changamoto. Wewe unafuatilia udaku tu.
Nafuatilia muziki, nafuatilia mastaa, lakini issue na filamu nafuatilia sana. Mimi na mambo ya Korea ndo najua, lakini kujua kwamba ile top 10 si ya mastaa, labda anajua ambao wanaingiza pesa nyingi mastaa waigizaji.
So Zari alimtaja huyo sasa mwanadada ambaye anaigiza ulimwenguni pote star.
Ya, okay. Yule Angel sina nani? Angel.
Angel sijui na nani, unajua zile.
Angel, sina Angelina sina nani Mark tutajua.
Angela sijui Angela sijui Angel. So Zari aliweza kusema kwamba Tiffah atakuja kuwa kama huyo sijui ndo Angela sijui Angel.
Yeah.
Unajua zile. Kwa maana yake anamkubali sana katika upande huo wa kuact.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Lakini vile vile ni mpishi mzuri.
Yeah, anajua kupika, anajua. Yaani ni kitoto ambacho ni kidogo lakini kinajua vitu vingi sana.
Kupika vizuri.
Yaani Zari anachojivunia mtoto anajiongeza.
Lakini vile vile si tu kupika, Zari anakuambia kwamba huyu mtoto ni dansa mzuri.
Anajua kucheza. Lakini ukiona picha zake
Lakini vile vile si tu kudansa, wanakuambia huyu mtoto ana high claiming capacity. Kukalili vitu.
amekuwa kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Pombe Magufuli. Kwa ule uwezo wa kukariri kitu kumwambia tu pale pale na meza.
Ndio maana hata kipindi kile yuko waziri alikuwa akienda pale anataja mpaka idadi za masamaki.
Samaki mle Ziwa Victoria kuna samaki.
Alafu ana karatasi yoyote.
Yeah, amemeza. Ziwa Victoria kuna dagaa 2,889,000. Kuna samaki wakubwa wakubwa ni wote anakuwa anajua.
Anakuwa anajua ko. Lakini vile vile Zari anakuambia kwamba huyu Tiffah ni bonge la singa.
Lakini mimi sija kumuona naimba.
Anaimba, anakalili vitu, anaimba.
Sija kuona anaimba na muonaga anacheza lakini anacheza ovyo ovyo. Lakini mama yake ndo anasema kwamba ni star, anajua kucheza zaidi ya Michael Jackson.
Wewe ukikusikia Diamond atakufunga.
Mna, si unaona video anacheza hivi. Unajua mtu ambaye huwa yuko busy hata kwenye party kuna picha moja hivi ya nani wanaiposti. Wameposti watoto wote wamefocus kwenye picha, kwenye kamera, lakini dogo yuko busy ni Nillan. Yaani wote watu walikuwa wamekaa kwenye meza kama 8 hivi, watu wameangalia kwenye kamera, lakini dogo yuko anachana chana karatasi. Yuko busy ameinamisha kichwa anachana karatasi, anaendelea na kazi zake zingine. Yaani dogo ndo namuona anakuja kuwa na kipaji cha hatari. Yaani yule hata anaga mambo si nini nini. Yule ndo unajua watu wale wakina Isaac Newton tunasoma, wakina Archimedes, yani mtu anakaa wakina nani wale watu wale wanasayansi wakubwa kidunia.
Walikuwa wapumbavu.
Mtu anakaa anafanya vitu vya ovyo ovyo tu, unasema vipi kumbe anagundua kitu. Kwa dogo yule ukimwona yeye watu wameconcentrate na picha, yeye yuko busy.
Kwa hiyo wewe huyo ndo unamwona atakuja kuwa mbali.
Huyo ndo atakuwa mtu mkubwa sana. Ndio kwa Zari angekuwa anajivunia yule mtoto, lakini anachojivunia kwa Tiffah ni mtoto ambaye anajiongeza.
Okay?
Anajiongeza. Yaani yeye unaweza kumfanyia kitu fulani, yeye akajiongeza.
Akakiboresha.
Au akakuona.
Sasa uone creativity ndio inatakiwa sasa duniani.
Sasa yule anakurupuka. Yaani kijika kakuchap. Lakini wale ambao wanatuliaga kwanza kuta nafikiria mbali sana, nafikiria hata kuhamisha sayari, yani kwa hiyo Nillan ndio namuona mbali sana kuliko Tiffah. Kwa hiyo huyu hapa anajiongeza kwenye kuna picha moja hapo kaweza kuonyesha, Zari kaweza kuandika maelezo baadhi kwamba Yaani Zari mtoto yule alimuona mamake anataka kupiga picha na yeye kama yes ndio kwa sherehe yake sasa Tiffah. Alafu mamake kuja kupiga picha kwa ovyo ovyo, akamwambia mfanye hivi bana mama, Mfanye hivi kwanza, kakamtengeneza.
Hebu tulia kwanza.
Mama akasema ih, alafu ndo akatokelezea akasema akashukuru akasema
Unaona hapa amekuja kuandika akasema kwamba siku zote niko nyuma yako my lili mama, na asante sana kwa kubana nywele zangu pale ambapo ilifika zamu yangu ya kupiga picha.
Akamwambia mama, hem subiri kwanza.
Tulia.
Hem bana hizo nywele. Unaona kwa maana yake huenda Zari kama Kalimbana kenyewe yeye kakamtengeneza.
Hakubana, kalimbana mwenyewe.
Sasa mama nataka kupiga picha hivi.
Alafu kaka kanamcheki hivi.
Kakamcheki, alafu unaona umependeza, hem piga. Alafu aambiwi kwamba piga pose hili. Yaani yeye mwenyewe anajiongeza. Kwa mama yake lazima ajivunie kwamba nina genius.
Nina genius.
Nina mtoto ambaye ana akili sana.
Kweli.
Kwa hiyo lazima ajivunie bana Zari kuona mtoto kama huyu mwenye kipaji cha hali ya juu sana.
Kwa hiyo manake unakubaliana na watu na maneno ya Zari sasa kwamba Tiffah namuona mbali.
Tiffah na
kwenye issue ya creativity.
Kwa haraka hamna ujanja ujanja tu. Lakini ambaye anakuwa atakuja kuwa genius hapa ni Nillan. Nillan namuona mbali.
Kuchana chana masofa.
Hiyo tunacheki, yani huo ndio ujasiri. Sasa unajua watu wengine wanaogopa hata kuchana sofa za ndani unaogopa. Ngoja nijaribu nikitagundua nini kwenye hizi sofa nikichana. Hao ndio wagasema, hao ndio wana akili zaidi sasa.
Kuna mapanya, kuna maneno.
Nini humu? Au ngoja kuna nini umeweka nini kwanza humu? Mbona hapa imetuna tuna hivi? Ngoja nicheze nalo hii sofa nione kuna nini kwa ndani. Unaona, kwa hiyo angegundua kitu, kumbe mama anaficha hela kwenye sofa. Nimeziona.
Unajua Zari kitu ambacho alikisema ni kwamba atamsupport Tiffah kwenye kila kitu ambacho anakifanya, na sasa hivi anamsupport katika swala zima la kuact.
Okay.
Na kuzoea kamera. Hakuna mtu, hakuna mtoto nadhani ni Afrika nzima ambaye akazoea kamera kama Tiffah.
Hamna, kuna hamna. Useme tu huyu unasema wewe kwa sababu hapo tunamuona mara kwa mara, au kwa sababu wewe labda umemfollow Zari unamuona mtoto wake. Lakini kuna watoto, kwa mfano yule mtoto alichukua nini ile East Africa Award za nini fashion, kale kabinti kale.
Kale ka nani ka lebe nani?
Shabalela sijui nini kale katoto ambako kameshinda ile Wanasema sikatoka DJ nani kale.
Kale ka Kenya kale.
Kale katoto kanaonekana lakini pia maisha ambayo kanaishi ni kama ya Tiffah tu, umeona? Na ukiangalia kwenye akaunti yake kana mapicha picha mengi sana, maana yake na yeye ameshazoea kamera, haogopi. Kwa hiyo kuna wengine ambao sio wa mastaa, wapo tu majumbani wanapiga picha, anapenda mama nipige picha, mama nipige picha, kanapigwa picha kwa sababu hajulikani, babake ndo huyo mkulima wa nyanya, babake ndo huyo anapiga harakati zake za sio star kama kina Zari. Hawezi akajulikana, hawezi akafika mbali, unaona? Lakini kuna watoto ambao ni wajanja, watoto wa mtu mtaani, yani watu wanajivunia, mwanangu ni hatari. Unaona, lakini kwa sababu baba sio star, mama sio star, tunabaki hivi, yani kama vile sisi, kama mimi mtoto wangu mimi atakavyokuja kuwa star, lakini kwa sababu mimi sijulikani, tabaki tu chini, nabaki tu hivyo, mimi na ukulima wangu nini, napiga makabichi yangu huko mtaani, lakini maisha yanaendelea. Mtoto wangu ni star, Kipaji hatari sana, unaona.
Lakini ana kipaji cha hatari.
Ndio hivyo tu, Zari anatupiga gap kwa sababu yeye babake ni Diamond, ni star mkubwa sana Afrika. Zari ana jina kubwa sana Afrika. Watoto lazima wao hivyo hivyo wapite mle mle.
Okay.
Tanasha namuona mtoto wake anakuja huyu hapa, Nasibu anakuja kuwa, yani Nasibu akishaanza kuongea namuona mbali sana.
Wa moto.
Moto sana. Nani Nasibu? Tomkaka. Hatari sana.
Tumkaka kitu kikubwa.
Hatari sana yule dogo yule. Namuona mbali mno. Yaani wao wengine watakuja wakalishe na watakuja, yaani ndogo akishaanza kuongea kama wakina Dylan walivyo, kama alivyo Nillan, alivyo nani Tiffah. Atakuja kuwa, kwa sababu hawazidiani gap sana kubwa kusema kwamba labda anazidiwa gap miaka mingi, hapana. Ni miaka michache tu anazidiwa.
Kweli.
Kwa sababu ukiangalia huyu ana miaka 5. Nani mtoto wa kwanza ana miaka 5, wa pili ana miaka 4, wa tatu ana miaka 3, wa nne anaenda kukamilisha mwaka mmoja.
Kweli.
Unakuwa wa kwanza anamzidi miaka 4. Kwa hiyo hapo kufikia miaka, akifika miaka 9 akatakuwa na miaka 4.
Okay.
Kanasibu.
Katakuwa ka moto.
Katakuwa ni moto sasa. Huyu hapa na miaka 9, huyu hapa ameshafikisha miaka 4. Na miaka 10 akanafikisha miaka 5. Unaona?
Inakuwa ni hatari.
Itakuwa ni hatari.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.